Bodi ya korosho imeona ni vema tukaandaa mashindano haya, moja, kuwapa watu mazoezi wanamtwara, lakini mbili, tunalenga katika kupata fedha zitakazotumika kununua mashine zitakazowasaidia wabanguaji wadogo wadogo. Lengo letu tunataka tuboreshe na kuongeza thamani ya zao letu. Tunauza sana korosho ghafi, jambo ambalo si sahihi. Tunataka sasa tuachane na kuuza korosho ghafi kwa namna ambavyo tunakwenda, ili tuongeze thamani ya zao letu. Mfano, ukibangua korosho, bei ya korosho kilo moja inakwenda mpaka shilingi 5,000, wakati kwenye ghafi bado tunacheza 2,000, 2,000 na kitu.
Sisi Korosho Marathon tumeipokea kwa furaha sana. Kwanza kabisa katika kulitangaza zao letu la korosho katika mkoa wa Mtwara, lakini pia imekuja fursa ya sisi wana Mtwara nao kujitokeza na kuonyesha umuhimu wa korosho, lakini pia kuonyesha nafasi yetu katika mazoezi ni ipi, kwa sababu zawadi kama unavyoona zimetangazwa ni nyingi, takriban milioni 19 ukipiga hesabu hapa katika kufanikisha hili zoezi. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanamtwara, kwa wanamichezo Tanzania nzima na nje ya nchi kujitokeza kwa wingi.
Unajua umuhimu wa mazoezi. Mazoezi ni afya, mazoezi ni afya, ni wito.
Kama watumishi, mazoezi ni sehemu muhimu sana, kwa sababu watumishi muda mrefu tunakuwa kwenye majukumu ya kikazi ambayo yanapelekea kukaa sehemu moja bila kufanya mazoezi. Bila kufanya mazoezi kuna athari kiafya. Kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na kutofanya mazoezi, yale magonjwa ambayo hayaambukizi. Kwa hiyo nashauri watu wafanye mazoezi.